Neno maumivu linaweza likawa na tafsiri ya tofauti kwa kila mmoja kutokana na maisha ambayo anayaishi, vitu anavyokumbana navyo na mambo ambayo yana mkumba kwa wakati huo. Kitu kinachokuja kutofautisha binadamu ni kwamba kila mmoja anapokutana na vitu vinavyomsababishia maumivu, aidha katika moyo wake, akili ama sehemu yoyote ile ya mwili wake, tunakuja kutofautiana kwa namna ambavyo tuna deal na maumivu husika. Wapo ambao wana njia sahihi zaidi ya kukabiliana na maumivu hayo, lakini wengine hushindwa kabisa kujizuia na kuonekana vituko kwa wakati mwingine, ama kuwa sehemu ya maumivu zaidi hata kwa wengine. Kuna maumivu ya kuachwa, kuna maumivu ya kukosa kitu ulichokitarajia, na ndio maana asilimia kubwa watu wengi hasa wanasaikolojia wanatushauri kutokuwa na mategemeo na matarajio makubwa zaidi kwa wanadamu, kwa sababu pindi yanapokuwa hayajatimia ndio yanaokuja kutengeneza maumivu zaidi. Tukizungumzia labda kwa watu maarufu kama ndugu zetu mastaa ambao tupo nao katika kiwanda cha burudani siku zote, ni watu ambao wamekuwa wakipitia maumivu mengi, lakini kwa sababu ni celebrities, watu wanakuwa wanaficha wengine, lakini hiki ndio kitu kinachotua taratibu, kwa sababu unaficha uhalisia ili kulinda brand. Kwa mfano, matarajio ya Hamisa Mobetto kipindi anapata ujauzito wa Diamond Platnumz hayakuwa vile alivyo sasa. Huenda alikuwa na matarajio makubwa zaidi ya kumfikisha mbali, ila mwisho wa siku imekuwa ni maumivu na kulea mtoto yeye mwenyewe kwa maumivu aliyoyapitia. Matarajio ya Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz nadhani pia ilikuwa ni sehemu ya yeye kuishi naye kama mume wake ndani peke yake pasi na kuwa na mtu mwingine yeyote. Matarajio ya watu wengine wengi tu ambayo mahusiano yao hayakwenda vema pia huenda ilikuwa ni makubwa zaidi. Lakini vipi tukigeukia upande wa kazi? Watu ambao pia wanakuwa na matarajio na baadhi ya wafanyakazi wao ama baadhi ya mabosi wao, mtu unakatishwa kazi ghafla bila sababu ya msingi, unafikiri wanakuwa katika maumivu ya namna gani? Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza ugumu unaompata yeye katika kumfukuza kazi mtu, lakini ni moja kati ya watu ambao analalamikiwa na baadhi ya watu wakiondoka. Tukija katika biashara ya media, EFM pamoja na TVE ni watu ambao wapo kwenye competition kubwa sana na Wasafi Media kwa ujumla, yani kimaanisha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Sasa katika competition hii wao kikubwa wanachokifanya ni kupokonyana, kuibiana na kushawishiana kupola wale ambao nahisi wanaweza kawa ni watangazaji bora na nguli kwenda sehemu yako. Wengi tunafahamu taarifa na habari zilizokuwa zimeenea katika mitandao ya kijamii juu ya Oscar Oscar, mwamba wa Kaliua huyu ambaye alitangaza kuondoka kwenye Sports Headquarters za kipindi cha EFM, ambaye alikuwa moja kati ya wachambuzi wenye mvuto mkubwa sana katika kituo hicho, na wengi walikuwa wanafurahishwa sana na namna ambavyo mwamba anaweza kaongea pumba nyingi lakini zinakuwa very logical na zenye mantiki ndani. Ni moja kati ya watu ambao wanaweza kaweka lugha ya soka katika njia ambayo mtu anaweza kaelewa kirahisi sana, katika utani sana, into fun way, lakini ika make sense. Hiki ndo kitu ambacho kimepelekea bosi na mwajili wake mkuu wa kituo hicho, hapa namaanisha Majizo, kumwandikia ujumbe mzito zaidi ambao huu ni moja kati ya ujumbe ambao umeliza wengi na kujua ni kwa namna gani maumivu ya kuondoka yanavyokuwa. Majizo alishare nasi ujumbe unaosomeka hivi, naomba nimnukuu. Oscar Oscar sio tu mfanyakazi mwenzangu, ni rafiki ambaye pia tumeshirikiana kwenye biashara na hata mambo binafsi. Tanzania inakumbuka kuwa alipotaka urais wa TFF, niliamua kumpeleka kuchukua fomu nikiwa kama dereva wake. Wiki chache zilizopita nilipata msiba na Oscar Oscar alinipeleka kijijini, tukakaa kama wiki, lakini hakuniambia kuwa anaondoka kwenye Sports HQ. Nimesikitika, nimeumia kama rafiki na kama shabiki wa Sports Headquarters, kumkosa Oscar ni jambo gumu. Umekuwa wakati mbaya sana kwangu kwa sababu wakati nawaza pengo la Oscar, dada yetu pia Dina Marious na yeye kwa sababu anazozijua yeye au pengine alishauriana na Oscar, hatutakuwa naye pia kwenye uhondo. Dina ni nguli aliyeamua kuwa EFM kuanzia chini, akakubali kuja kwa redio iliyoitwa ya Mchangani, akasaidiana nasi kukua, na yeye Akikuwa zaidi. Niseme kweli pengo lake litakuwa kubwa mno. Hata hivyo, hii ni kazi, nawatakia kila la heri kwenye majukumu yao mapya. Sisi kama taasisi tunahitaji muda wa kutoa tamko rasmi na kueleza yanayofuata baada ya hili. Panapo majaliwa tutawajulisha na kuongea rasmi hivi karibuni. Kila la heri ndugu zangu Oscar Oscar pamoja na Dina. Ni moja kati ya ujumbe ambao uliwagusa watu wengi sana kwa namna ambavyo ameelezea ile chemistry aliyokuwa nayo kati yake yeye na Oscar Oscar. Of course walikuwa wanaonekana vizuri wakiwa pamoja, they were looking good together. Ni watu ambao waliishi kama family kwa upendo mkubwa na ushirikiano wa kufa mtu. Na siku ambayo Oscar Oscar ametangazwa rasmi kuondoka EFM, japo aliondoka kimya kimya, ndio kipindi ambacho akatangazwa pia kuwa moja kati ya manager wa moja kati ya wachezaji hapa nchini Tanzania kupitia klabu ya Young Africans. Lakini wiki chache zimepita katika kipindi cha Gerezani ama Interpol ambacho amekifanya na Jonijo, aliulizwa swali hii kwamba unahitaji kiasi gani ili uweze kuondoka EFM. Ni kitu ambacho alichukua muda sana kujibu hili swali na alijibu kwa logic nyingi. Kama nitakuwa nakumbuka vema, naweza nikanukuu baadhi ya kauli zake ambazo alisema anatamani kama ataondoka EFM basi sababu ya yeye kuondoka isiwe ni pesa, bali iwe ni sababu nyingine ambayo ataamua kuondoka EFM, kwa sababu kuna watu ambao waliwahi kumuofa pesa nzuri zaidi ya anayolipwa EFM, lakini alishindwa kuondoka EFM. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ile bond aliyokuwa ameiweka na media hiyo ilikuwa ni kubwa kwa upande wake, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anaamini vilikuwa ni sehemu ya familia yake. Hivyo hakuona sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya akaondoka EFM kirahisi, au akawa moja kati ya watu ambao wanaweza kaondoka tu kwa sababu muda umefika. Hapana, ila alitamani kama kuna sababu ya kumfanya aondoke katika kituo anachofanyia kazi, basi aondoke sababu isiwe pesa, kwa sababu pesa haiwezi kanunua utu na haiwezi kumfanya kuwa huru zaidi. Maumivu ambayo anayapitia Majizo sasa ni maumivu yale yale ambayo aliyapitia Diamond Platnumz kipindi Maulidi Kitenge anaondoka na kurudi EFM. Ni maumivu yale yale ambayo waliyapitia Clouds kipindi B Dozen anaondoka kuelekea EFM. So hii haiwezi kawa win-win solution, lakini maumivu ya kumpoteza mtu ambaye unamuhitaji kwa wakati huo ni makubwa na hayawezi yakaelezeka. Kila mmoja anajua namna ambavyo yanamkuta na namna ambavyo ana deal ama anasolve nayo. So poleni sana wale wadau na wafuasi wa EFM, lakini tunaamini kwa sababu kama alivyomalizia Majizo kwamba hii ni kazi, mtu anaweza akafanya vema sehemu nyingine yoyote na akaonekana kuwa vema zaidi, lakini pia maisha lazima yaendelee. Kuacha kazi ama kuondoka katika kampuni fulani haimaanishi kunakuwa na uadui. Maisha yanaendelea na issue zingine zinaendelea. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu na jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Then Hatua TV with you everywhere.